Kaimu mkurugenzi wa AUWSA Mhandisi Justin Rujomba amesema muda wote kuanzia sasa Wizara ya Maji itawasilisha fedha hizo ili hatua za utekelezaji wa mradi zianze na kuwaondolea kero wananchi.
Tumekaa na Pangani pale kwenye chanzo chetu cha Mto Simba, maji ni mengi, kwa watatuongezea maji kusudi tuweze kuovercome mahitaji ya Namanga. Na hapo katika njiani na kwa wakati tunakaribia kufika mji wa Namanga, tuna mpango wa kujenga reserve moja tank, booster pump moja, alafu na network ambayo gharama yake ni bilioni 4.6. Kwa hiyo muda wote wizara imeshatuahidi itatupatia hela, tutaanza kazi.
Akiwa katika wilaya ya Longido kwa ajili ya ukaguzi wa maendeleo ya miradi ya maji, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema upatikanaji wa maji sio tu utasaidia kuondoa kero ya muda mrefu kwa wananchi, bali utaleta manufaa pia kwa mifugo ambayo ndio chanzo kikuu cha uchumi wa wenyeji wa eneo hilo.
Longido changamoto yao ya kwanza ilikuwa maji, ya pili ilikuwa maji, ya tatu ilikuwa maji. Baada ya maji ndio walikuwa wanasema shida nyingine, kwa sababu hii ni wilaya ya wafugaji, wanahitaji maji kwa ajili ya binadamu na wanahitaji maji pia kwa ajili ya mifugo.
Tutashukuru sana. Tunaomba maji yawe na usimamizi na mgao wa haki, wote tupate.
Kwa tunapata gharama kubwa sana, matokeo yake unajikuta kwamba kwa trip moja unaweza kujikuta kwamba unaleta ndoo 30 au 20 kwa shilingi 15,000 mpaka pale nyumbani. Kwa hiyo ni gharama ya juu sana.
Maji yatakayosambazwa katika mji wa Namanga yanatoka kwenye mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 15.8 unaoanzia kwenye chanzo cha mto Simba katika mkoa wa Kilimanjaro. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.